Huyu ambaye nitamuita nani huyu? Nitamuita baba. Na alikuwa anafanya biashara ya kuuza matunda.
Mhm. Okay.
Sasa biashara ambayo alikuwa anafanya, alikuwa na kitu ambacho tunaita stand, zile ambazo watu wanapanga matunda, wachuuzi wa matunda wale.
Mhm. Oh yeah. Mhm.
Mara nyingi ukienda, nafikiri kwamba siku hizi imepungua sana, and especially Nakuru ni kana kwamba wachuuzi hawaruhusiwi nje nje ya maduka.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo utaona ya kwamba hamna.
Yeah, si wengi sana.
Na kuna wale ambao ni maafisa wa manispaa ambao wa county ambao wanatembea wakikupata.
Mm. Yeah. Yeah.
So, lakini katika miaka ya nyuma ungepata katika maduka ya kijumla supermarkets nje, kuna wachuuzi ambao wanauza matunda hapo, anafanya nini hivyo hivyo hivyo.
Utahave kulipa. Mhm. Yes, yes, yes.
So siku hizi utapata kwamba wamepelekwa mahali pamoja.
Yeah.
Sasa huyu baba naye alikuwa anauza matunda, matunda mazuri sana by the way.
Mhm. Uh-huh.
Lakini sasa alikuwa anafanya hii kazi kwenye barabara moja ambayo ilikuwa barabara kuu, meaning ni barabara ambayo ilikuwa inatumika na watu wengi.
Mhm. Mm. Mm. A very busy road.
Yes. Na karibu karibu na barabara hii pia kulikuwa kuna majengo ya ofisi mbalimbali.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Na mara nyingi kwa sababu amekuwa pale kwa muda mrefu, akawa sasa amepata wateja wengi tu, wale ambao ni wasafiri wanakwenda zao na wale ambao wanafanyia biashara zao katika haya majumba.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Na kwa sababu hiyo biashara yake ikanoga sana na akawa anajipatia kipato vizuri tu.
Uh-huh. Mm.
Now, huyu baba hakuwa mtu ambaye amepata elimu, alikuwa ni mtu ambaye hajasoma sana.
Mhm. Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo masuala ambayo yanaendana na uchumi, sijui recession, sijui whatever, haikuwa inamsumbua, maanake hata haijui.
Yeah. Yeah. Mhm.
So yeye alikuwa anaangalia mambo yalivyo, alafu ana adjust accordingly.
Accordingly. Uh-huh.
And now because of that, the business was booming.
Mm. Uh-huh.
Na ulikuwa mpaka wakambatiza jina wale ambao ni wateja wanasema yule mzee wa matunda.
Mhm.
Niliambiwa kwamba ukichukua simu ya Msapiri uangalie contact list yake, utapata watu wameseviwa as per their what they do.
Yeah. Eh? Eh. The job they do. Yes. Ama what they sell.
Shiro mandazi, eh?
Uh-huh. Na ni wa makaa.
Kama upiki, you know.
Yes. Mhm.
Eh? Eh?
Mm. Na ni mandazi.
Eh? So,
Yeah.
so
Mhm.
are we okay? Great.
Mhm.
So utapata watu wanasave hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu naye walikuwa wamembatiza jina, wanamuita mzee wa matunda.
Yeah. Mhm. Mzee wa matunda. Mhm.
So hata ni mara nyingi unapopita mijini kule la kukutana na mtu, badala ya kuita Rachel unasikia amesema MBCI.
Uh-huh. Eh.
You know.
Like
Na wewe unapata umesema eh. Now, is your name MBCI?
exactly.
Okay? But because of working here, watu sasa wamekuassociate na hapa.
Yes. No, wamekurelate na. Yeah.
Mara nyingi huitwi Kamiti ama Rachel ama nani.
Mhm. Yes.
Utasikia MBCI.
Eh, ama tega sikio.
Na wewe unasema mzuri sana.
Yes.
And that's not your name. Tukiangalia kwenye ID yako hamna.
Mm, hakuna.
Lakini ni kwa sababu ya vile ambavyo sasa watu wamekuhusisha na hapa.
Mm. Yeah, what you do.
Utakapotoka hapa ukwende kwingine utakakokuwa, hivyo hivyo watakaa usikie tena unaitwa huko.
Mhm. Yeah, with time. Yes. Mm.
Sasa mzee biashara yake hii wakati ambapo inanoga, mwanae alikuwa katika chuo kikuu.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Alikuwa mwana wa kiume.
Okay.
Na of course kama alikuwa chuo kikuu, unajua saa fee all that, lazima mzee ajipange kisawasawa.
Mm. Lazima ulipe. Yeah.
Sasa siku moja
Mhm.
kukawa kuna kidogo kuathirika kwa uchumi na uchumi ukaanza kudorora.
Mhm. Mhm.
Lakini yeye mzee
Okay.
hajui kama uchumi unadorora. Wacha nikwambie, kuna vile ambavyo Mungu anaweza akakusaidia.
Mhm. Yeah.
You know, na unajua kuna watu ambao watasema oh, maringo haya, maringo wapi?
Mhm. Yeah.
Kuna vile ambavyo Mungu anaweza akakusaidia ya kwamba watu wanalia uchumi, wewe unajipata unashangaa hati uchumi umedorora.
Yeah. Economy ni mbaya. Yes. What has happened? Like, mi niko tu sawa.
You know, unaingia kwenye maduka ya supermarket, watu wanasema kwamba unajua bei ya bidhaa bei ghali.
Yeah.
Wewe unaangalia tu hivi unaona kwamba ni bei za kawaida.
Mm. Yeah.
Na ni kweli kuna wengi ambao wanalia wanasema kwamba uchumi, lakini wewe unaangalia hivi unasema ah, mimi naona kama bei za kawaida hizi.
Yani? Yeah. Yeah, like see, it's not expensive.
Kuna kiwango ambacho Mungu anaweza kukuweka hivyo.
Mhm.
Sasa mzee, uchumi umeweza kudorora na mzee tu yuko sawa.
Yeah. Alikuwa hapo. Yeah. Mhm.
Then mwanae wakaenda long holiday.
Aha.
Okay? Na akakuja akapata baba yake, biashara inaendelea kama kawa.
Mm. Kama kawa.
Mwanae akakuja akamwambia, "Dad, yes. Job inaendeleaje?" Akamwambia, mi kazi inaendelea vizuri.
Mm.
Nashukuru Mungu kwa sababu angalau kipato cha siku tunapata na mama yako pale nyumbani, wewe unasoma.
Yeah. Yeah. Mm.
We thank the Lord. Maana unajua hii town hii, hey, cha bure mjini salamu.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, salamu tu.
Ah, kijana wake akamwambia, ah, ndio naona kazi inaendelea vizuri. Akamwambia, lakini baba, kuna kitu ambacho nataka kukuambia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baba akasema, yes my son. Kwa sababu sisi unajua pia baba alikuwa pia anamheshimu mwanae huyu kwa sababu yule ambapo amefika mpaka chuo kikuu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na mwanae huyu alikuwa pia ni mtu mwerevu.
Mm.
Akamwambia, Dad, there's something that I want to tell you.
Mm-hmm.
Akamwambia, okay. What is it? Akamwambia, haven't you heard
Mm.
ya kwamba uchumi ni kudorora unadorora?
Mm-hmm. Uh-huh.
Kudorora?
I was like, okay.
Uh-huh. Baba akamwambia, tell me more.
Mm-hmm. Tell me about it.
Akamwambia, Dad, Jesus.
Mm. You mean you don't know about it?
Like you're still operating your business as usual.
Like nothing is happening.
Let me tell you, Dad, things are going south.
Mm.
Baba anashindwa. South Carolina ama South wapi? Akamwambia, uchumi ni kuanguka unaanguka baba.
Mm. Yeah.
Kwani hujaona?
Mm-hmm.
Sasa baba anashangaa. Anashindwa, mimi biashara yangu vile ambavyo imekuwa ikirani iko hivyo hivyo.
Kila kitu iko sawa. Yeah.
Lakini kwa sababu mwanangu huyu amesoma sana, anajua masuala ya uchumi, acha nimsikize.
Mm-hmm. Yeah.
Akamwambia, tell me more.
Mm-hmm.
Akamwambia, now let me teach you how you are going to avoid what is coming.
Mm. Uh-huh.
Baba akasema, okay.
Mm. Tell me about it.
Tell me more.
Mm-hmm.
Akamwambia, sasa uchumi ni kuanguka unaanguka mzee.
Mm-hmm.
Unaigua? Akasema yes.
Yes.
Na juu ni kuanguka unaanguka.
Mm-hmm.
The first thing that you need to do, ebu reduce stock.
Mm-hmm.
Otherwise, utaincur loss ingine hujawahi ona.
Mm.
Unajua wakati ambapo tunafanya biashara kule shule, tulikuwa tunasoma characteristics of an entrepreneur, advantages and also disadvantages.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Disadvantages, yeah.
Na advantages ilikuwa ya kwamba ana enjoy all the profits, lakini he bears all the losses.
Mm-hmm. All the losses as well.
So akamwambia sasa mwanake anamwambia, can you imagine?
Mm. Yeah.
Na sababu hajasoma hivyo.
Yeah.
Akamwambia ukitaka kusaidika, reduce stock.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa sababu if you don't do so, Dad, very soon utalia na hili ukiwa umefunga hili lingine.
Ile loss utapata.
I'm telling you that.
Ehe.
Makiu, wakati wote huu mzee hajaona change.
Mm.
Biashara imekuwa nzuri, amekuwa yuko sawa.
Yeah. Everything is happening normally.
Hakuna. Lakini akasema kwa sababu mwanangu amesoma sana, lazima anajua anachokisema.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Sema. Mm-hmm.
Mutheri aka reduce stock.
Aha.
Umesikia the son ako long holiday.
Long holiday.
Aka reduce stock.
Talk. Uh-huh.
The son tena akamwambia, Dad, well, ume reduce stock, but let me tell you, mambo si mazuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mambo si mazuri. Pigo veke.
Mm.
Ukitaka vizuri, punguza bei ya matunda.
Tikwega. Uh-huh.
Shauri yako. Usiseme sikukwambia. Things are hot.
Hey, okay.
Dad, mbona usomi mpaka magazeti, kusikiliza radio na kuona TV?
Mm.
Things are crazy.
Things are bad.
If you want to maintain your customers, I'm telling you, Dad, punguza bei.
Mm. Reduce price.
Mzee akashindwa aje? I have never had mteja wangu hata mmoja akicomplain ya kwamba bei zangu ziko juu.
Mm. Mm-hmm.
But because my son is learned na ni mwerevu, kuna kitu anaona.
Na amesema, yeah.
Mutheri
Kakata price.
kapunguza bei.
All right.
Kasana akamwambia, ulipunguza bei? Akamwambia, nimepunguza bei.
Mm.
Na hata stock venye uliniambia nime reduce.
Nimereduce.
Sasa shida ni kwamba kuna watu wanakuja ninamwambia hakuna.
Mm.
Akamwambia, hey, hey, usidanganyike.
Don't worry. Ehe.
Okay? The economy is not good.
Mm.
Okay? Akamwambia, all right my son.
Yeah.
All right, okay.
Mm.
Akamwambia, so you do a lot of research, baba namuuliza.
Mm.
Akamwambia, oh, Dad, Dad, Dad.
I have to.
So akisema hivyo baba ananyamaza.
Ako like, yeah. Mm.
The son came again with another suggestion.
Uh-huh.
Akamwambia, Dad, si kuzuri. Baba akamwambia, nimepunguza stock.
Nimepunguza bei.
Nimepunguza bei as you said it.
Mm. So what else?
And already I've started to confuse my customers.
Yeah.
What again do you want me to do this time round?
Mm.
Ambia sina ubaya. If you don't want to listen to me, I'm telling you things are not good.
It's all right. Good.
Mzee akamuuliza, okay, what do you propose that I do? Akamwambia fanya hivi. Unaona hii matunda unaenda kununua ya bei kali, cha nayo. Enda soko, tafuta matunda ya bei rahisi.
Mm-hmm. Mm-hmm. So change supplier, my G.
Mzee akamwambia, sasa hii area yenye nauza matunda, watu ambao huwa wananinunulia
Mm. Mm-hmm.
ni kuwabadilishia quality ya matunda. Akamwambia si mambo na quality, ni mambo na uchumi.
Yeah. Ni mambo
The economy is going down.
uchumi, my friend, is not, it's not good.
Chukua matunda ya bei rahisi.
Mm. Rahisi. Nimekwambia?
Hutaki? Haya. Baba tena akafikiria,
Oh, inaweza kuwa na make sense.
akasema ni nini my son anaona yenye sioni? Na juu ni wa university na amesoma sana, there is something definitely anaona.
Na eh. Mm. Yeah.
Mzee kabadilisha supplier. Sa akaanza kuchukua yale matunda ya bei rahisi rahisi.
Mm-hmm.
Na akakaa. Sasa akamuuliza, have you done it, Dad?
Mm-hmm.
Akamwambia, yes, I did it. How is it coming along? Babake akamwambia, mimi honestly speaking, mi biashara yangu imeanza kuwa very slow and I'm worried.
Uh-huh.
Akamwambia, it's not about you. It is about the economy.
It's about the economy. Uh-huh.
The economy is going down.
Mm. It's bad.
Hey yo, the economy is going.
Mm. Down.
Akasema, yeah.
You know.
Yeah, but hey, lazima ningebadilisha. Akamwambia, it's for your own good.
Uh-huh.
I don't want you to bear a lot of losses.
Mm.
Please. Usirudie ile matunda ulikuwa unauza, uze tu reja reja.
Uh-huh.
Ndivyo kikiumana you are still okay.
Yeah. You're safe.
Sasa akafikiria akasema, okay. Sawa. Ni sawa. Sawa tu.
Mm.
So, mzee mpaka morale ya kwenda hiyo business ikaanza ku si anaenda tu just for the sake of it.
Kuisha like mm.
Anasema, hii na hii uchumi hii. Kwani ni nini?
Ehe, sasa ameanza kucomplain uchumi.
The son akamwambia, it is not enough.
Mm.
Mzee, nisikize. Ama university material. Just listen to me. If you don't listen to me, mom, mom, hebu come. Mama ako kitchen. Amekuja hapo amejifunga leso.
Yeah.
Nini? Kaambia mom, you know I'm trying to talk to dad here.
Yeah.
Na anakaa ni kama he's doubting whatever it is that I'm telling him.
Mm-hmm.
Na things are not good.
Yeah.
The economy is really, really bad.
It's bad. Mm.
And I'm trying to suggest kwa baba some of the things anafaa kufanya.
You should do. Mm.
Yes, amefanya mambo mengine, lakini I just don't know why anani doubt.
Mm-hmm.
So mom, I want you to be a witness ya kwamba I told him what he should do so that in case things go down na nikose fee ya shule, mimi nisiblemiwe.
Mm. You should do. Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Yeah. I did my part.
The son comes up, Dad, in all honesty, biashara inaendelea aje? Baba akasema biashara imeharibika.
Mm.
Biashara imerudi chini sana. Sana, sana, sana. Some of my customers, I'm not seeing them. And I'm just wondering what is happening. Akamwambia, you are not the problem. The problem is the economy. Now, the economy I told you about.
Economy is bad.
Now, have you started seeing? Have you started seeing? Have you started seeing? Wote wamenyamaza.
Uh-huh.
Sasa baba akasuggest akamwambia, okay, my son,
What should I do?
what do I do? Akamwambia, now do this. Uchumi ziko inaanguka hivyo na ushinde the whole day kwa matunda. Look for something else that you can do.
Mm-hmm.
Okay?
Okay.
Ukienda pale kwa matunda, just be there for some hours.
Mm-hmm.
Fadhi. Yeah.
Mi nakushow.
Hiyo ingine tafuta something else to do. Otherwise, the economy is doing really bad.
Mm. Really bad.
And I'm telling you that.
Mm.
Thank God that I'm here.
Mm-hmm. Otherwise.
I am listening to radio.
Mm.
Now watch news. Now read newspapers online.
Mm.
And I'm telling you the economy, the economy.
Ah,
Anza kutafuta kitu ingine ya kufanya.
nafanya very fast.
Mzee akauliza, Githaiga, Nimeishi kufanya hii biashara for so long.
Yeah.
Tangu umezaliwa mpaka nimekulea mpaka umefika leo. Ni hii biashara.
Yeah.
Sasa umekuja na angle ingine, akaambia haya.
Mm-hmm. Mi nishakwambia.
Haya. I've said it.
Mm-hmm.
I've said it.
That's on you.
Mimi nikirudi shule, whatever happens, mi bora fee ifanye nini?
Ifike.
Mzee akakaa akafikiria akasema, uli. Unajua wazee, ukiona mzee amekaa hivi, ameanza kufanya hivi.
Eh. Deep in thoughts.
Alafu anakaa hivi anasema, no, no, no.
Eh. Hapo there's something.
Anakuja anaulizwa, utakula? Anasema, no. Ngoja nitakwambia.
Eh. Huyo. It's really thinking.
Ujue mawazo yake ameanza kufanya nini?
Iko kila mahali.
Bas.
Mm.
Akasema, because my son anaonekana kabisa anajua vile ambavyo uchumi ulivyo, then let me do as per what he has.
Mm-hmm. He's saying.
So akaanza kwenda job ya matunda. Anakaa kidogo, alafu anaenda kutafuta kazi nyingine. Anakuja kidogo, kidogo.
Ehe.
Mara ya mwisho akafunga hiyo biashara ya matunda.
Mm-hmm.
Kwa sababu alianza kuwa unpredictable. Na kuna kitu ambacho tunaita the consumer promise.
Unpredictable. Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
Kitambo alikuwa very consistent.
Yeah. Right now,
Lakini sasa mara yuko, mara hayuko, mara yuko, mara hayuko.
akiwa hana matunda zingine.
Wale watu wakaanza kusema ule mzee wa matunda siku hizi, I just don't know what's happening.
Yeah.
Ah, tutafute mtu mwingine. Mwingine naye anasema hata ile matunda yenye anauza siku hizi sijui ni matunda inakaa aje.
Mtu mwingine.
Matunda mimi sijui ameanza kutoa wapi matunda, sijui kwa nini amechange supplier. And let me tell you, sure enough,
Mm-hmm.
vile ambavyo the son alimwambia kwamba the economy is not good and most of the businesses are going to collapse.
Uh-huh. Mm.
Biashara ya baba yake ika collapse.
Kakolapse. Mm-hmm.
Are we together?
Yeah.
But now my question is here.
Mm.
Biashara ya baba kucollapse, was it because of the economy or because of what the son suggested?
Mm-hmm. Hmm? Because of what the son suggested.
Because the son came as a bearer of bad news.
Mm. Yeah. Mm-hmm. The economy is really bad. You have to close down.
And I'm telling you, the economy was not good, but the father was doing so well.
Mm-hmm. Hata hakuwa amenotice.
He didn't even knew that things were bad until the son came.
Mm. Mm-hmm.
Akamwambia, Muthe, things are not good.
Ni kubaya. Things are not good.
And then now he came up with ways ati ni ya kumsaidia baba yake kudeal na this economy that is really going south.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Down, yeah.
And eventually, as the son had predicted, biashara ilianguka.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini swali ni, ilikuwa ni kwa sababu ya uchumi ama ilikuwa ni kwa sababu ya kile ambacho the son alimwambia baba akafanye?
Mm-hmm. It's because of the sun.
Kwa sababu walianza wapi? Reduce the stock.
Mm, yeah.
Wakakuja wapi? Reduce the prices.
Reduce the price.
Wakatoka hapo, buy cheaper fruits.
Yeah. Mm-hmm.
Wakatoka hapo, reduce the hours that you're spending there.
Hata, yeah.
Kidogo kidogo.
Mm-hmm.
Hata nini nini nini. Na the business closed down as the son had predicted.
Closed down.
Now my question is, what does that Tega Sikio teach you?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. All right.
Tutakuja kuziangalia.
That's the question for today. What does that Tega Sikio teach you? Umeisikia vizuri and you've seen vile biashara ya baba ilianguka. Yet, before the sun came, the biashara was doing so well. Hata hakuwa amenotice that economy is going down. But now biashara ikaanguka after the advice of the very learned son who knows how the economy is doing.
What does it teach you?
What does it teach you? Tutumie feedback yako katika 0721 105 105 23814 kwenye SMS line ambayo ni free, or MBCI TV Facebook page pale kwa comment section.
Yeah.
Usiende mbali, we'll be coming right back kusoma the feedbacks. Then also we'll be coming with our team.
Yeah.